Ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo imewasilishwa mbele ya bunge la taifa kujadiliwa.
Ripoti hiyo ya kurasa 296 iliwasilishwa huku kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua akiwa na maoni tofauti na kiongozi wa ODM Raila Odinga kuhusu ripoti hiyo.
Bunge hilo linatarajiwa kuhitimisha mjadala kuhusu ripoti hiyo baadaye mwaka huu, huku kiongozi wa wengi akiwahimiza wabunge kujifahamisha yaliyomo kwenye ripoti hiyo ili kutoa maoni yafaayo.
Chache baada ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa na Raila Amolo Odinga kudokeza msimamo wake kuhusu ripoti iliyotolewa na kamati ya kitaifa ya mazungumzo. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, ambaye hakuwepo, amejitokeza kukosoa ripoti hiyo.
I actually gave my apologies that morning we spoke, but I had also indicated that we are together on all four so long as we stick to the three deal breakers.
Kulingana na tathmini ya Karua, ripoti hiyo haijaafikia lengo lililokusudiwa. Kadhalika, kinara huyo wa Azimio anasema kwamba ripoti hiyo haijashughulikia tatizo la kupanda kwa gharama ya maisha, kuongezeka kwa ushuru na ukosefu wa ajira.
The NADCO report fails in its totality on the issue of cost of living. It instead has served Kenyans with a contempt card.
Aidha, Karua alisema kuwa msimamo wake ulikuwa huru na sio ishara ya ugomvi katika upinzani.
The document the team has come up with is ultimately imperfect and unfinished, but it is a good beginning.
We want to say it has nothing to alleviate the suffering of citizens, but it offers goodies to the leadership. This is totally unacceptable. It is a fraud upon Kenyans. It should be frowned upon and totally rejected. That is the verdict of NARC Kenya. It is a distracting national smoke screen.
Maoni hayo yalitolewa huku ripoti hiyo ikiwasilishwa katika bunge la kitaifa, ambapo kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah alitoa wito kwa wabunge kusoma ripoti hiyo kwa kina badala ya kutoa kauli zisizo za kweli.
Honorable Speaker, a very voluminous document, and I would want to urge members to use the recess to go through this report, read, understand, and comment on issues therein.
It is irresponsible for a leader of whatever shade to comment on a report as important as the NADCO report without having read it.
Ripoti hiyo ya kurasa 296 inatoa mapendekezo kadhaa muhimu, yakiwa ni pamoja na kufanya marekebisho katika tume ya IEBC, ukaguzi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, kujumuishwa kwa hazina ya NGCDF, NGAAF na fedha za usimamizi wa seneti katika katiba, na vilevile kujumuishwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani na ile ya waziri mwenye mamlaka makuu kwenye katiba. Hata hivyo, mirengo hiyo miwili haijaafikiana kuhusiana na suala la gharama ya juu ya maisha. Semi za kinara wa NARC Kenya Martha Karua huenda ikaibua hisia mseto miongoni mwa wanachama wa Azimio la Umoja wa Kenya hivi karibuni. Abdiaziz Hashim kutoka makao makuu ya NARC Kenya, Darubini.